Haya haya tena, Waswahili wa zamani wanasema usipouanika utautwanga mbichi. Hivi ndivyo unavyoweza kusema mara baada ya sauti zilizovuja zinazomhusisha mwigizaji maarufu Leila kumpiga risasi mwanamitindo maarufu Rosemary. Je, hawa ni baadhi ya wananchi, wana maoni gani kuhusiana na sauti hizi zilizovuja?
Swali ni kwamba kama Rose amepigwa risasi, kwani akae kimya? Labda kama kuna kisasi anapanga kulipiza. Maana sio rahisi mtu akuchukulie bwana bado akupige risasi na ukae kimya. Hapana, kwa kweli. Yaani ningekuwa mimi ni Rose, ningemnyosha Leila vibaya mno.
Nilikuwa nampenda sana Leila na hata filamu zake nilikuwa nazifuatilia pia, ila baada ya kusikia tu zile sauti nimemchukia sana, maana hata Rose naye nilikuwa nampenda na ni shabiki yake sana.
Mi sauti nimezisikia na zile sauti ni za Leila, akatae asikatae, nakwambia ukweli, maana mimi ni shabiki yake namba moja wa filamu zake na ninajua sauti yake ilivyo. Huko panapoelekea huko, si Rose atamfanya kitu gani? Maana si tuko hapa wote tutashuhudia.
Ha, huyu si Leila jamani. Yaani huwezi ukimwangalia huwezi kujua kama kampiga mtu risasi. Jamani, yaani kweli dunia makweli, simama nishuke. Sijawahi kuona kitu kama hicho.
Karibu manager. Karibuni sana, karibuni sana. Nimefurahi mmekuja, mmeitikia wito, lakini pili nimefurahi mmekuja kwa wakati. Kwa hiyo karibuni sana. Hakika nyinyi ni kiboko. Karibuni sana. Na leo tena ndo ilikuwa I see. Afadhali mmekuja. Leo ndugu zanguni ilikuwa tu sign mkataba wa wewe kuwakilisha kuwa balozi wa shirika letu kwa mwaka mmoja. Leo ilikuwa tusaini huu mkataba, lakini bahati mbaya, very unfortunate, hili jambo limesitishwa na shirika. Samahani kwa hii habari mbaya, na shirika limeamua kufanya kazi na mwigizaji mwingine. I'm very very sorry. Very sorry manager, very sorry Leila.
Lakini mkuu, kwa nini mmeamua kufanya hayo maamuzi ya kusitisha?
Well, sisi tunatamani kufanya kazi na msanii ambaye ni msafi mbele ya jamii, ambaye hana skendo yoyote. Kwa hiyo sisi kama shirika hatuwezi kufanya kazi na msanii ambaye ana skendo yoyote kwa kipindi hicho tunachofanya naye kazi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatutaweza kufanya kazi na Leila kabisa kabisa.
Ila unajua mkuu, haya mambo ya skendo skendo ya mitandao yanatengenezwa, nimetengenezewa tu. Alafu isitoshe, sasa hivi very soon nina filamu ambayo inakuja itakayonipaisha zaidi, na bado nina mashabiki ambao wananipenda na kunifuatilia sana tu.
Yeah, why? Ghafla hivi imekuwaje?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unalozungumza ni kweli kwamba una mashabiki and all that, lakini changamoto ni kwamba hii kitu, hii skendo kwetu sisi kwa mwaka huu, tukifanya kazi na wewe itatuingizia hasara. Yaani shida iko hapo kwamba wewe wakati unaendelea kujisafisha and all that, sisi tutakuwa tunaingiza hasara kama shirika. Kwa hiyo haitowezekana kabisa kufanya kazi na wewe kwa mwaka huu.
Lakini chief, unajua bwana, haya mambo haya ya skendo skendo hizi especially kwa nchi yetu hapa Bongo bwana, mbona ni vitu vya kawaida sana. Ni mambo tu huko Instagram vijana wanaongea ongea, lakini ni vitu vya kawaida kabisa. Wala sio vitu vya kuvichukulia hivyo vikubwa mpaka kufikia hatua ya kusitisha mkataba.
Haya ni maamuzi ya shirika. Kwa hiyo mimi sina nachoweza kufanya. Maamuzi ya kiofisi.
Karibu sana dada.
Asante mpenzi.
Jamani, naomba uniletee wateja.
Usijali dia, nitakuletea.
Nitakupa ofa.
Asante, usijali.
Haya.
Hujambo wewe?
Hongera, naona sasa hivi duka linapata wateja.
Kwa hiyo ulitaka nisiuze ili nile hivyo visigino vyako, si ndio?
Jamani, mimi hata sijaongea kwa ubaya, nimeongea tu kwa uzuri.
Mzuri hela tu.
Sawa. Mama, kuna kitu naomba unisaidie.
Yaani naomba hicho kitu unachotaka nikusaidie kisihusiane na pesa wala chakula. Haiwezekani unatoka asubuhi na kuzurura huko, badala ya kuja kunisaidia mama yako hapa dukani, unazurura huko mizunguko yako ya kishenzi shenzi, alafu uje hapa kula kwangu. Na kama unaona maisha yamekushinda mama, kuna kazi zingine za kufanya. Kuna madangulo kibao yanasubiri wanawake kama wewe.
Mama, mimi sihitaji pesa wala chakula.
Hasa kama unataka kitu gani?
Mama, naomba unisaidie kwenda kuongea na Fumbwe. Baba ana shida naye muhimu sana.
Madam, kuna barua yako tumepokea
Kutoka kwa nani?
kutoka kwenye taasisi ya kutetea haki za wafanyakazi.
Okay.
Thank you.
Njoo ofisini mara moja.
Mtatuia radhi kidogo kutokana na kuchelewa. Kama mnavyoona jambo lenyewe limekuwa la dharura kidogo. Na kwa leo mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Nafikiri mengi atazungumza muhusika mwenyewe. Karibu sana.
Kiukweli zile sauti ambazo zinasambaa sio sauti zangu. Nadhani mashabiki zangu wanafahamu sauti yangu kupitia filamu ambazo wanazitizama. Na ukisikiliza ile sauti na sauti ambayo nazungumza nayo hapa sasa hivi, ile kidogo kama ina base fulani ambayo mimi sina. Na isitoshe, siku ambayo Rose anapigwa risasi mimi nilikuwa na shuti siku nzima. Sielewi kwa nini mtu anaweza akatengeneza story ambayo ni mbaya kiasi kile juu yangu. Ila mimi sijawahi kumpiga mtu yoyote risasi tangia nizaliwe.
Kama kutokuwa kuna mtu yoyote labda ana swali, tunakaribisha.
Okay. Leila, inasemekana upo katika mahusiano ya kimapenzi na mume wa Rose.
Sio kweli. Huyo mume wa Rose mimi simfahamu hata kwa sura, sijawahi kuonana naye.
Leila, inasemekana pia mume wa Rose alikuonga gari aina ya Vogi na ulikuwa unatembea nayo mtaani, lakini siku hizi watu pia hawakuoni nayo.
Unajua kuna vitu vinasikitisha sana. Lile gari nimelinunua kwa hela yangu, kwa jasho yangu, kupitia kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo msisikilize stori zote, pengine ni propaganda tu.
Leila, inasemekana umekuwa ukionekana sehemu tofauti tofauti na mume wa Rose.
Hapana, sio kweli.
Kuna mwingine hapa? Basi labda niseme tu tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Nafikiri tutakutana tena mara nyingine. Asante sana.
Pia pazuri kuhusiana na dhamana yako bro.
Oh. Ah, kikweli nitafurahishwa sana na hilo swala kama likifanikiwa. Maana unajua humu ndani sio pazuri kabisa mdogo wangu. Maana inafikia tu akili inakufa kabisa.
Usijali bro, ila kuna
Kuna nini?
nimepata ujumbe kutoka nje.
Fina
Kuna ishu ya
amepatwa na nini? Niambie.
wanasema wanahitaji pesa zaidi,
Pesa? Mbona mimi nimetoa pesa nyingi sana? Okay. Ni kiasi gani wanahitaji?
$5,000.
Nini kimetokea tena?
Wamesema kwamba tatizo limekuwa kubwa zaidi ya walivyoona awali.
Vipi mipango ya saluni inaendeleaje?
Mambo yameenda tofauti.
Hivi kwa nini unashindwa kuwa mkweli kwangu?
Ukweli gani mama?
Nimepata stori nzima kuhusu wewe na wewe Felista, lakini nashangaa bado unanificha.
Story gani?
Felista si alikuzunguka wewe akaenda kuchukua pesa kwa Venasi.
Kwani mama unajuaje yote haya?
Ah, Melinda, unajua kuna ushamba mwingi unaendelea hapa.
Lakini mama, mimi nilipata pesa zingine tofauti na zile alizolipwa Felista.
Kuna ushamba mwingi sana unaendelea. Hata aliyekuteka amepewa ramani na wenzio. Kuwa makini, usimwamini kila mtu. Yaani ameniboa sana alichokufanyia. Sana tena zaidi ya sana.
Yule mpuuzi atatapika hela zangu. Lazima. Kwa hiyo mama, sasa unanisaidiaje?
Nitakuelekeza cha kufanya. We tulia. Nitakuelekeza ufanye nini.
Hapana, Adili. Mimi sina kitu Adili. Sina kitu. Kwa hiyo maana nitampoteza mke wangu? No. Hiyo email ni ya matapeli. No, it's not true. Sio kweli.
Bro, ni kupitia email yako ulionipa nisimamie.
Adili, hivi umeshawahi kuwa mkubwa? Unajua watu wengi sana wanakufa kwa pressure Adili, kwa sababu ya kukosa somo dogo dogo sana. Hivi unakuwaje mwanaume eh? Unakuwaje mwanaume sasa Adili, kama hujafundishwa jinsi ya kuwa mwanaume hmm? Mimi niliingia tohara yenye mafunzo ya kiume Adili. Najua ni nini maana ya mwanaume, ila unayajua nayajua mimi. Anyway, nisikufikirishe sana, ila hii pesa inatakiwa kulipwa na ni lazima Fina arudi nyumbani akiwa mzima. Lazima arudi akiwa mzima. Mwanaume Cosmas ni mwanaume, hakuna mbadala. Pesa zinahitajika na ni lazima zilipwe, lazima zilipwe.
Haya. Anayekupaga utamu wako ndo huyo, na ana matatizo yake ndo hayo. Sasa si unamsaidiaje bwana wewe?
Muone. Sasa unaniangalia nini?
Usiwe na tabasamu. Hiyo ishu uliofanyiwa ishu ya kikatili sana,
Sana.
yaani inaumiza sana. Ile hizo hela watazitoa tu, yaani lazima watazitoa.
Kwa huyu mimi sina mashaka naye, yaani hilo limekwisha.
Mnataka nianze na nani kati ya hao? Ni huyo Marcus ama Leila?
Hao wote inaonekana lao ni moja. Na kwa ninavyowajua tukimpata Marcus kabla ya Leila kupata pesa inaweza kusumbua kidogo. Maana namuona ni mtu anapenda sana starehe na sio tajiri. Lakini Leila hela anazo. Anaweza kutupatia kiasi chochote cha pesa tunachokitaka kwa sababu anatoka na mzee mmoja tajiri sana.
Nimekuelewa. Sasa nahitaji wewe unanipa information kila nitakachokuwa nakihitaji.
Halo Leila. Mambo mzima?
Poa. Ndio.
Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa filamu zako.
Asante.
Ile skendo nilijua tu wamekusingizia. Napenda sana filamu zako, unaigiza vizuri.
Asante sana.
Naomba tupige picha. Asante.
Haya.
Bye.
Isabella.
Wow! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Isabella. Happy birthday to you.
Happy birthday. Oh! Isabella, happy birthday.
Kwani umejuaje?
We, ukumbuke ulinipa CV zako?
Lakini haikuwa sawa wewe kuwa hapa saa hizi.
But ninaomba tu uipokee hii zawadi kama zawadi iliyotoka kwa rafiki aliyejali. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Po. Sisha kwambia mimi na mahusiano na mtu mwingine?
But Isabella, please, naomba unipe chance. Happy birthday to you.
Imagine wewe ndio ungekuwa ndo mpenzi wangu. Eh? Alafu akatokea mtu from nowhere akafanya kama hivi unavyonifanyia. Wewe ungejisikiaje?
Ila Isabella, kesi yangu mimi na wewe ni tofauti kidogo. Mimi na wewe ni it's a different case. Happy birthday.
Sikia, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Baby, you're so genius. Yaani naona kabisa kwenye hili jambo umeamua kusimama na mimi kabisa. Mpaka comments za watu naona zilivyobadilika.
Ila hii hali ambayo unayo natakiwa niwe nayo mimi baby. Hauko sawa kabisa. Kuna nini? What's wrong?
Usiku wa jana nimeua familia nzima ya askari ambaye anafuatilia mishe zetu za drugs.
Kuna mapenzi na visasi, mauaji yasiyo na huruma, wengine washikana mashati, mabwana kugombania, kuisaka shilingi imekuwa bala, tamaa ziko nyingi, chuki roho mbaya ndani ya sinia, sinia, sinia. Kuna wengine wanaenjoy kuonyesha umaarufu wao, huku wengi wanateseka, wanahangaika. Dunia duara, kwenye sinia ametawala, umasikini ufukara, kwenye sinia